Ni takwimu za hivi punde kabisa zinazoonyesha hali iliyogeuka na kuzidi kuwa mbaya. Zaidi ya Wakenya milioni 3.4 wakikodolewa macho na baa la njaa ambalo kwa sasa ni sawa na jinamizi linalozidi kuandama kila kuchao. Inabainika kwamba Wakenya katika kaunti 6 kati ya 10 zilizoathirika hukosa maji kwa siku kadhaa, huku ukame mkubwa ukiwaandama. Kuna wale wenye kulala njaa, wanaoshuhudia mifugo yao ikiangamia na wengine wakichomwa na jua kali utosini mchana kutwa. Hii leo shirika la Msalaba Mwekundu nchini limezindua mradi unaolenga kuchangisha kima cha zaidi ya shilingi bilioni 1 ili kuwafikia Wakenya wanaopitia masaibu hayo.
And a number of counties have continued to experience this drought situation, and the situation in some cases actually has worsened.
Hali ya ukame na njaa katika kaunti za Garissa, Wajir, Isiolo, Tana River, Kajiado na Kilifi kitajwa kuwa mbaya zaidi na kiasi cha kutajwa kama janga la kitaifa, kwani vyakula vya msaada vinahitajika kwa dharura. Mandera, Marsabit, Kitui na Taita Taveta, msaada wa chakula na maji kwa watu na mifugo pia unahitajika. Kulingana na shirika hilo, pesa hizo zinazolengwa kwenye kampeni hiyo zitagawanywa katika vitengo 7 vikuu, milioni 12 zikigharamia afya, milioni 100 zikitumika kwa maji na usafi, shilingi milioni 350 kama misaada ya kifedha, 60 kugharamia mifugo, milioni 44 kusambaza vyakula miongoni mwa matumizi mengine. Kiangazi kinaendelea kushuhudiwa nchini huku ripoti ya mwezi Januari ya mamlaka ya kukabiliana na kiangazi nchini kwa pamoja na idara ya anga ikionyesha kwamba taifa na hasa maeneo ya kaskazini na mashariki mwa nchi yataendelea kukosa mvua kwa muda. Makori Ongechi, Citizen Nipashe.